Hiyo ni barua ambayo imetoka ya maandishi, ila bado hawajamalizana kuhusiana na digital, kwa sababu ile imetoka tu ni termination letter kuwaruhusu kufanya vitu vingine, lakini bado digital hazijarudi kwa wasanii, bado zina process kidogo, ambao nadhani wiki hii mpaka kufika walivyodai wao kufika Ijumaa ndio watakuwa wametoa taarifa rasmi ya kuhusiana kama zitakuwa zimeshakamilika kurudi kwa wasanii. Kwa hiyo ni kama bado wasanii hawaja, yani wamepewa tu taarifa na ndio hiyo na ndio, lakini bado, kwa sababu unajua unapokuwa unamiliki kila kitu chako ndio unakuwa una uhakika wa kwamba nimeshamalizana na hawa jamaa. Wamepewa tu termination letter ya kwamba sasa hizo wanaruhusiwa kufanya movement zao, yani kama ni hizo labda shows nini nini sawa, lakini kwenye digital bado, kwa sababu digital kuna mkataba ambao Harmonize aliingia na wale watu wa Ziki. Kwa hiyo inabidi Ziki watumie barua ya kuterminate mkataba na hawa wasanii, kwa sababu wasanii walikuwa wako chini ya KondeGang na KondeGang ndio ilisaini makubaliano na Ziki kwamba kazi zao zote zitakuwa zinasimamiwa na Ziki. Kwa hiyo sasa inabidi sasa Ziki warudishe barua ya kwamba wameterminate mkataba ili msanii ajue sasa atadili na Ziki direct ama atatafuta company nyingine ya kudistribute muziki wake.
Nafasi yako ikoje hapo Konde Music Worldwide ukizingatia kwamba msanii ambaye ulikuwa una manage ametoka katika lebo ambayo wewe upo sasa hivi?
Unajua ile ni kampuni na mimi nilikuwa niko pale kwa ajili ya artist, unaona, na kama kampuni haina artist mwingine ambao wamesainiwa, ina maana kwamba mimi nitajua namna gani naweza nikafanya, labda nita move nafanya movement zangu, unaona, kwa sababu tayari artist ambaye alikuwa anafanya nao kazi wamesitisha mkataba na mimi nilikuwa na manage huyo artist. Kwa hiyo nadhani watakapokuwa wamemaliza process zote, mimi ndio nitatoa taarifa yangu kwamba mimi saizi niko upande upi, nafanya kitu gani. Kwa sababu siwezi kusemea niko KondeGang ama niko kwa mtu gani.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa wewe pia kuondoka KondeGang.
Possibility inaweza ikawepo.
Tangu hizi taarifa zinatufikia za kuondoka kwa Killy na Cheed pale Konde Music Worldwide, sababu hasa ambazo zipo straight hazijaelezwa mpaka sasa hivi. Kwa kuwa wewe ulikuwa manager wa Killy, unaweza kutuambia hasa sababu zilikuwa ni nini za wao kutoka hapo katika lebo ya Konde Music Worldwide?
Hiyo issue wasanii nadhani watakuja kuizungumzia tu. Nadhani kati ya hizi siku kadhaa, hata next week nadhani wanaweza wakazungumza, kwa sababu kama mambo yatakuwa yashakuwa yamekamilika, wao watazungumza changamoto ambazo zipo na ni vitu gani ambavyo labda vimetokea, wao wakaweza ku KondeGang wakawa wameterminate, unaona. Na kama watazungumza wao, na pia kama ofisi itakuwa na vitu vya ziada, nadhani wao pia watakuja kuzungumza sababu zao ambazo zilifanya wao waka terminate mkataba kwa wasanii. Ngoja mimi niache kwanza artist wao, kwa sababu ndio wahusika. Wakianza kuizungumza na mimi nitakuja kuiclear, nadhani itakuwa ina make sense zaidi.
Lakini unajua sababu, lakini huwezi kuzungumza kwa sasa.
Siwezi kuzungumza tu kwa sasa, lakini nasubiri kwanza wao watakapokuwa wamesema, na mimi nitakapokuwa nimeulizwa, na mimi nitalizungumza.
Okay, lakini ilikuwa kwa nia njema kabisa, si ndio? Hakukuwa na ugomvi.
Hakukuwa na ugomvi.
Tumeona pia trend ya wasanii kuondoka hapo Konde Music Worldwide, kuanzia na Country Wizzy, wamekuja hawa pia wametoka. Kuna taarifa za Anjella pia kuondoka Konde Music Worldwide. Hii ikoje mzee?
Pale mimi mwenyewe nimeziona kwenye mitandao, ni taarifa ambazo nimeziona kwenye mitandao kwamba Anjella pia ni mtu ambaye anataka kutoka na anapambania jambo lake la hizo sijui mikataba na mambo ya digital. Lakini kwa sababu Anjella pia alikuwa na meneja wake, sasa mimi sijataka kulifuatilia sana kwa sababu nikaona ngoja niwaachie wenyewe wahusika, yeye kwa sababu ana meneja wake, japo yuko chini ya management ya Konde Music Worldwide, lakini alikuwa na mtu ambaye anamsimamia kazi zake ambaye anaitwa Duke Boy. Kwa hiyo inawezekana hiyo issue ikawepo kweli kwa watu ambao nadhani watakuwa labda wana mahusiano ya karibu na Duke, wanaweza kuwa wanajua kama msanii ana hizo issue ambazo wanasema sisi zimevuja voice note, unaona. Ina maana meneja pia atakuwa anajua.
Niwekee comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu pale tunapozipandisha. Naitwa Ibrahims.